Na sasa kuna upotevu wa haki
Now people are losing the rights.
ambao wapigania haki wameshatambua haki zao.
Those who are fighting for the rights, they have recognized the rights.
Kwa na yenyewe hii italeta taharuki kwa wasomi wa sheria na mawakili ndani ya taifa hili, wakitafuta haki ya Mtanganyika iko wapi na Mzanzibari iko wapi.
So this will bring astonishment to the advocates and lawyers in the nation, searching for the right of the people in Tanzania where it is, and the people of Zanzibar where it is.
Hii ni hali ngumu sana itakayoleta taharuki.
It is a hard condition.
Mtanganyika akinunua chombo Zanzibar, akija hapa anakilipia kodi,
Tanganyika buys something from Zanzibar. When he comes, he pays for it.
na ni nchi moja. Sasa inatafutwa haki ya Mtanganyika
Now it is search for the justice of the people of Tanganyika where it is.
iko wapi? Na vijana wengi wamesoma sheria na sasa hivi watu ni waelewa kuliko miaka 10 iliyopita.
And a lot of people have studied law, and people understand more than 10 years past.
Kwa hiyo kiongozi
So the leader of justice, through these advocates and lawyers, is supposed to search for God and pray for themselves so much,
wa haki kupitia hawa mawakili anatakiwa kumtafuta Mungu na kujiombea sana, sababu awamu yake inaweza isiishi.
because the session may not end.
Sijui kama kuna mtu unanielewa.
I don't know if somebody understands.
Bahati nzuri kuna wanasheria hapo, wengine mahakimu kule sijui. Anatakiwa kuwa na Mungu zaidi, kwa sababu vita yake itakuwa ya moto
They're supposed to have God so much, because the wall will be on fire, spiritually and physically.
kiroho na kimwili. Narudia tena, kiroho na kimwili.
I repeat, spiritually and physically.
Na akifanya mistake anatakiwa atumie sana maneno ya busara na hekima kuweza kuwasilisha na kutetea haki za watu wake.
And if they get into a mistake, they're supposed to use words of wisdom so as they can defend the rights of the people.
Lakini akipitiwa atapotea
But if he's off it, he'll be lost and he'll lose direction.
na atapoteza mwelekeo. Haki.
The right.
Mungu amsaidie.
May God help them.
Kuanzia sasa tutaona mabadiliko mengi ya viongozi, ngazi za mawaziri, manaibu katibu, makatibu wakuu, wakurugenzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wa vyombo.
From now on, we'll see a lot of transformations of leaders. In the leaders of the prime ministers,
Kutakuwa zinabadilika hizi nafasi ndani ya huu mwaka mmoja.
these positions will be changing in this 1 year.
Tuko mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 8 mwakani ni 1 year kabla hatujaingia kwenye uchaguzi.
We're in August. Until August next year is 1 year before we get into elections.
Kwa kutakuwa kuna mbadiliko, mbadiliko, mbadiliko.
So there will be great changes, and the other one will be elected.
Kuna mwingine atateuliwa, atakaa mwezi mmoja atatoka, mwingine miezi miwili, mwingine wiki, mwingine, yani mbadiliko, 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 mbadiliko.
They'll stay 1 month, a week. There will be changes and changes and changes.
Kwa hiyo wale wengi ambao ni wafanyakazi ambao wanatokana na teuzi za rais au teuzi za wakuu wa nchi, lazima uombee nafasi yako sana.
So the plenty that are workers that come from the elections of the president, you must pray for your position so much.
Amina.
Amen.
Lazima uombee nafasi yako sana.
You must pray for your position.